Sio kila kinachozungumzwa Bongo basi huenda kikaa kina ukweli. Zuchu na Diamond waliingia kwenye skendo kwamba wao ni wapenzi na wapo katika mahusiano mazito baada ya watu wao wa karibu kuweza kuthibitisha hilo. Huenda ilikuwa ni promo ya kumpa nguvu mwanamuziki huyo kutoka record label ya WCB, kwa sababu ndio msanii wa mwisho kuwa signed chini ya record label ya WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Sasa Zuchu kutokana na interview aliyofanya ameweza kuthibitisha kwamba Diamond ni kaka yake na ni mwajili wake kama bosi, kwa sababu yeye anafanya kazi chini ya mikono yake na hatoki kimapenzi na msanii huyo. Though hajaweka wazi ni kwamba Zuchu yeye ana mahusiano ya kimapenzi na nani na anatoka na nani, lakini nataka nikukumbushe kwamba kwenye baadhi ya event Diamond Platnumz alionekana bega kwa bega na msanii Zuchu, kwa sababu waliweza kuattend pamoja, waliweza kuspend time pamoja, na hata siku kadhaa zilizopita waliweza kuonekana wakiwa Dubai wakiendelea kula bata katika ule mnara mrefu zaidi ulioko huko Falme za Kiarabu Dubai. Sasa Zuchu baada ya kuweza kusema hivyo atakuwa ameinua hisia za watu wengi na kujibu maswali ya watu wengi ambao walikuwa wakijiuliza nini kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Tunakumbuka kwamba last time Diamond Platnumz alionekana yuko South Africa pamoja na familia yake, hususan mtoto wake Tiffah, baada ya kwenda kuenjoy naye na kuspend time katika siku yake ya kuzaliwa ambayo tumezoea kuita happy birthday ama birthday day, ambayo ni siku muhimu kwa ajili ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa. Zuchu ambaye pia ni balozi wa Infinix hapa Bongo ameendelea kufanya interview na kujibu maswali ya watu tofauti tofauti yale watu waliokuwa wakijiuliza, baada ya kuweka wazi hisia zake kuwa hayuko katika mahusiano ya kimapenzi ya Diamond na Diamond Platnumz, bali Diamond Platnumz ni kaka yake na ni bosi wake pia ambaye ni rais wa record label hiyo. Baadhi ya mashabiki wamejaribu kudrop comment na kujaribu kusema kwamba kama anaficha kitu chochote basi huenda kikawa kweli, kwa sababu kila kinachosemwa kina muda wa kutokea na muda huwa unatoa majibu sahihi pale tu ukiupa nafasi ya kusubiri. Endelea kusubscribe kwa kuanza kupata info inside and out. Sign out. Shout out.